Kazi.
Sasa ongea na nini, ongea Kizungu tu yenye unaweza, hana shida, atakufundisha ukikuja.
Kuongea Kisungu itakuwa noma, lakini but tumekuwa tumefika hapo mahali pa CV, ulikuwa unanionyesha CV ni nini, niweze kuelewa hiyo kitu inaitwa CV.
Niko na mzungu hapa, niko na nini huyu maneja wangu na hapendi tuongee na nini na wateja wetu na Kiswahili.
Utamfafanulia, utaweza kufafanua hiyo kitu aweze kuelewa nimesema aje.
Hapa kwa ofisi ukiongea Kiswahili mingi utasumbuliwa.
Unajua sasa sitaki kujiumauma. Kuna beshte ameniambia tiendi alikutumia hiyo link, alafu kisha
Sasa fanya aje?
una promote wasanii eh?
Fanya aje?
Eh,
Kama ni ngumu hata nimwambia nisitafutie mtu mwingine nimsaidie basi, kwa sababu wewe
hapana, basi wacha nijikase basi kuongea Kisungu basi.
sawa sawa. So
Eh,
do you know the full meaning of CV?
CV.
What is CV?
Nini nasikianga tuko watu wakisema but hiyo yaani huwa nasikia tu mtu akisema tu mtu alichoma CV but
Speak kindly English, English, English,
eh
English. Use some English.
hii hata sijui kutamka kwa Kisungu ni nini.
You said you attended the University of Nairobi, yeah?
Eh,
From the year 2011 to the year 2018.
2018.
What were you studying?
Eh?
What were you studying?
Ile nini sijaelewa hapo mahali fafanua kwa Kiswahili kidogo, ingia tu kwa Kiswahili kidogo tuweze kuelewana.
School of,
Eh?
school of,
University,
school of.
Nairobi University.
It is Nairobi University. School of,
Sijaelewa hapo mahali, hebu fafanua kwa nini kwa Kiswahili.
there is School of English, School of Agriculture, School of Science. Which school did you go to?
Nasi ile ya udaktari hiyo. Hujaniona pale nini WhatsApp na nini ya daktari?
The problem is not being a doctor. Yes, we need papers and we need a CV. You need to send us a CV. Do you know a CV?
Huwezi ingia kwa Kiswahili kidogo.
I want a CV. I have my manager here. We can't speak Kiswahili.
Utamweleze tu ye, utamwele huo wanaelewa. Ni mtu mwenye ametoka wapi kwanza?
Huyu hayuko serious, wacha tutafute mtu mwingine bana.
Usitafute mtu mwingine, mi niko, usitafute mtu mwingine.
Tafuta pea mtu hapo simu mwenye ataongea English akusaidie.
Wacha nijikase. Unajua hii siri sitaki ifike kwa watu wengi. Hii nataka nikuwe ya mimi na wewe.
Sawa.
Sasa nikipea mtu mwingine anisaidie sana choma hata maneno.
Atakuroga. Si wanaroga watu huko kwenu, si ndio?
Hao watu wanaroka watu sana. Alafu tena hatafikisha mambo venye ilikuwa. Anaweza tafuta mtu mwingine na apee mtu mwingine na aseme huyo mtu ni mimi. Unaona?
Wengi hawatakiangi watu. Chunga.
Huku watu si watu wazuri.
Haya, sawa, hata tuanze English eh?
Sasa tuongee tu Kiswahili.
No, manager wangu wako hapa, hata sahii nimemwambia tu tafadhali, naomba. Ndio huyo hapa.
Hey, what is it, man? What's going on?
Halo? Si unasikia venye anashinda ananiuliza nini ninafanya.
Hebu nimsalamie kidogo.
Ah, wewe unataka kusalimia watu hapa, mi kazi sikupei.
Hapana, tuendelee.
Ah, wewe. Nataka uongee Kiingereza ndo tuendelee na wewe. Ama mi najitoa hapa.
Sawa, tuendelee.
Ama utazungumza Kiswahili sanifu.
Sasa unajua kwa Mkenya wa kawaida sasa nini?
Naomba uzungumze Kiswahili sanifu, pasipo hii kazi utaipata.
Au nisiingie kwa shengi sana.
Naomba Sheng sio Kiswahili sanifu, naomba uongee uzungumze Kiswahili sanifu.
Sawa sawa.
Mhm.
Niongee ile ya Mombasa.
Eh, hiyo hiyo.
Sawa sawa sawa, twende.
Haya.
Mm.
Unaijua karatasi shasha ni nini?
Karatasi sasa, yaani karatasi ya sasa ama
Ni msanii huyu atatusumbua.
eh?
Those are sandpaper. Those are sandpaper.
Tu msanii atatusumbua tu, wacha tuachane.
Ati karatasi yenye iko na jua.
Sasa hata nipige tu simu huko kwingine nipatie mtu mwingine.
Hapana, usipigie mtu mwingine.